Sasa kijana wangu, mimi nilikuwa naombi binti yangu Tina akufumue hizo nywele, au unaonaje kijana wangu?
Sawa tu Bilei, hiyo haina hata shida.
Kaka vipi? Kwema? Mbona umepotea kaka?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana sasa ndo nini sasa sikia? Mabonge kaita mzigo mpya. Toto mtamu, toto piskali sio paskali. Sasa sikia dai wako nipo, wasifeli yangu ni mipango kama hiyo. Toa kibunda nikaseti mitambo. Usije ukawaiwa ndugu yangu. Usitaki uniambie unatembea na mshamba kijiji. Nani asiyemjua sasa? Wewe vipi?
Tina.
Be.
Huyu anaitwa Ali. Ni rafiki yangu. Ali. Huyu anaitwa Tina. Na sio dada mshamba. Sikiliza rafiki yangu. Morgan unayemjua wewe na Morgan aliyesimama mbele yako ni vitu viwili tofauti. Kwa maana nishampokea Bwana kwenye maisha yangu. Hata ukisoma Waefeso 6 mstari wa 10 nakwambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu zake. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, badilika.
Yaani kaka unanichanganya sana. Kisa huyo mshamba kijiji? Ni kaka wewe unafeli sana ndugu yangu. Kisa huyo tu. Dada gani huyo?
Ha? Wevi! Njoo muone Morgan kama pasta huku.
Yuko wapi? Mbona anadai pesa yangu? Alisema atanitumia kwenye simu huyu mbwa. Subiri nitoke, leo atanitambua hela yangu hadi leo.
Makubwa.
Nakwambia hivi leo utanitambua, hela yangu utatoa. Haya, toa hela yangu leo, sitaki maneno mengi. Sijui unanisikia?
Hey! Shoga yangu. Huyu Morgan nimjua mimi, mzee watoto zile wameokoka.
Mwongo huyu, kaokoka wapi? Hizo ni mbinu za kukwepa kulipa deni langu. Sasa nakwambia hivi, utatoa utake usitake, unanielewa?
Hem, nisikilize. Leo nimekuja na atakaye nilipia hilo deni langu ambaye ni Yesu Kristo.
Nakwambia hivi, leo hela yangu utatoa utake usitake, sijui unanielewa? Hivi unamuelewa huyu? Eti siku hizi kama pasta.
Simuelewi hata kidogo. Ndo nashangaa.
Aya babangu.
Baba, shetani amekuwa malaika. Maana shetani akizeeka anakuwa malaika. Moyo Morgan, kamia na huku
Ndo naona makubwa ya dunia.
kuishi naye.
Ndo wanakwenda yani basi. Hapa ndo washaumia na ndo wanakwenda kuumia.
Ndugu zangu, yaliyopita si mbele, tugange yajayo.
Toba mama yala.
Mimi ni mpya, sio kama yule mnayemjua.
Wewe
Na kushauri ndugu yangu Santana, badilika, acha pombe. Bila hivyo huwezi kwenda mbinguni.
We, mimi sina nauli ya kufika mbinguni. Sijui shisha ndugu yangu una nauli hapo?
Nitoe wapi? Na vipi kama tukifika huko kuna pombe? Basi kama kuna pombe tuchape hata kwa mguu au Mtumishi Feti.
Sana. Mimi niko tayari kuchapa mguu kama kuna pombe. We, na upiga mguu.
Haina shida hata ya kwenda na nauli. Nauli sisi mama muuza zote ameshachukua.
Amekomba.
Yaani nyie msipobadilika mtafika mbinguni mmechoka.
Alivyokuwa mroho wa pesa. Wewe nenda sasa mwenye nguvu na mademu za watu. Hiyo
Badilikeni.
wewe unaiona unayoitenda kuchafua watoto wa watu. Mbwa eh.
Au ndo staili ya kula kondoo wa bwana?
Nadhani.
Baba mchungaji, kama tulivyoongea kwenye simu, kijana mwenyewe ndio huyu hapa. Maana ana kila dalili ya kile ulichokitabiri.
Karibu sana kijana. Karibu kijana.
Asante.
Karibu sana. Basi tufanye huduma ya maombi, kwa kuwa Mungu ndiye anayejua kukufungua, kwa sababu yale yote leo hii hata mwenyewe umeamini kwamba tayari ameshatimizika. Kwa hiyo kama ameshatimizika, basi tutakapofanya huduma najua kwamba Mungu atakuponya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi tupate huduma ili fanye maombi na wewe. Basi tutakwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uliyeketi mahali pa juu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza kufanya lolote. Nami Bwana majeshi, kwa kuwa wewe umesema ya kwamba atakapoweka mikono kwa wagonjwa atapokea afya na uponyaji. Kupitia Baba mtumishi wako niko hapa, nami naamini kwamba wako watumishi wako mahali hapa. Naamini mkono nilipoweka wewe ni Mungu utakayeponya mtumishi wako kupitia mkono huu nilioweka, kwa kuwa wewe ndiwe mweza kila jambo. Nami naamini kwamba kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti atapokea uponyaji kuanzia sasa, yale maradhi ya kwenye jicho akapokea kwa jina lako Yesu Kristo. Nami nakuomba na kushukuru kwa kuwa wewe ndiwe mtendaji wa kazi ya operation ya kwako ya kumponya mtumishi wako. Usimwache jinsi alivyo, maana umeonyesha maono makuu. Naamini ya kwamba na hata hapa Baba hutomwacha bure, bali atapokea uponyaji kwa jina lako Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Baba mchungaji, linaona.
Amina.
Linaona jicho langu jamani.
Amina, haleluya.
Jamani, ashukuriwe Mungu.
Amina. Amen. Amina, amina, amina.
Linaona jicho langu. Mwanangu Tina, naona. Naona.
Mama kweli umeona jamani.
Kijana wangu, naona baba, naona. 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 Mchungaji naona. Asante Yesu. Ushukuriwe Baba, na kushukuru Mungu wangu. Asante Baba, na kushukuru baba yangu. Asante. Asante Mungu. Asante Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amina.
Leo napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa katenda matendo makuu kwa kumponya mama. Hakujua mama Tina kwamba atafunguliwa, lakini leo kwa sababu yako maono alishaonekanika na leo umefunguliwa. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Naamini kwamba yani wakati wote ukimwabudu Mungu, ukimwamini kwamba ataweza, naye atatenda kweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Naamini huyu kijana wetu tupange siku ya mkesha ili tujumuike naye tufanye huduma. Bwana apewe sifa.
Amina.
Naamini kwamba Mungu atafanya, atatenda. Kama kamfikisha hapa leo atatenda, kaona hata wewe jinsi ulivyofunguliwa, naamini atatenda. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Basi Mungu aendelee kuwabariki wapendwa.
Amina.
Karibuni siku yoyote. Kijana, karibu wakati wowote, hapa ni nyumbani, kwa sababu ndani yako iko roho ambaye ya Kristo inatakiwa ifanye kazi yake. Amina.
Asante.
Kwamba fanya kazi ya Mungu. Siku ya mkesha hiyo utakayepanga lazima afike.
Hamna shida.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kijana, usirudi nyuma. Songa mbele, kwa sababu ukirudi nyuma kuna maadui wako wengi. Vita iko, ni kuna vita kubwa. Naomba usimame na Mungu, usimwache. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Ninaomba siku ya mkesha familia yake ifike hapa.
Sawa.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ninaomba ili aendelee bilei.
Be.
Endelea kumuinua kiroho. Endelea kumuinua kile twapo leo.
Sawa. Nitakuwa pamoja naye.
Yaani haya maboya kweli yani. Yaani mpaka sasa hivi hayajafika, yajui leo ndo kikao mapema eh. Ngoja akifika. Nyie maboya, mliko wapi muda wote?
Ndio mkuu, tumefika.
Sina wauliza nyie.
Tumefika mkuu.
Hamjui leo kikao eh?
Unajua.
Oh. Mbona kama mmezubaa nyie?
Hapana mkuu.
Eh?
Hapana mkuu.
Oh, ngoja niwachangamshe nyie.
Asante mkuu.
Ai nesa nesa. Tana tana tan tan tan. Ai nesa nesa. Tana tana tan tan tan. Oi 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 oi. Ai
ai ai ai ai.
Oi
oi oi oi oi.
Ai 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 ai. Mimi sikula nyama.
Ndio.
Nauliza tena, mimi sikula nyama.
Ndio.
Hebu angalieni kwenye chungu. Nisikilizeni.
Ndio mkuu.
Mmemwona huyu kijana?
Ndio.
Nauliza, mmemwona?
Tumeona mkuu.
Mmeona hiyo nyama ilivyonona?
Ndio.
Sasa nisikilizeni.
Ndio.
Sawa mkuu.
Mmemwona huyu kijana?
Ndio mkuu.
Inatakiwa adhibitiwe haraka iwezekanavyo. Sawa?
Ndio mkuu.
Sasa nisikilizeni.
Ndio mkuu.
Inatakiwa tumpate kabla hajampata Bibi Lei. Sawa?
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Ndio.
Kwa sababu ana nyota kali ya kisasi juu yetu. Sawa?
Ndio.
Mmenielewa sijui?
Ndio.
Wewe Kibanda Umiza.
Ndio mkuu.
Na kutuma kazi iwe chini yako.
Ndio.
Unatakiwa umpate huyu kijana. Inatakiwa umpate usiku wa kesho hapa.
Sawa mkuu.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa nisikilize kwa makini. Unanielewa Kibanda?
Ndio mkuu.
Inatakiwa uwe makini sana na kazi hii.
Sawa.
Kwa sababu tukimkosa huyu kijana, kazi itakuwa ni ngumu sana sisi kwetu. Sawa?
Ndio mkuu.
Kuwa makini sana kijana na kuaminia.
Sawa mkuu.
Fanya kazi, sawa?
Sawa mkuu.
Sasa nengeneka. Nengeneka tu umkose huyo kijana.
Mimi
Tutakukaanga wewe.
Shega tu.
Sawa?
Ndio.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama ya Nyama.
nyama.